OCD ni mtu mdogo sana, ni mtu mdogo mno kuliko watu ambao nimepambana nao kwenye taifa hili. Nimepambana na watu ambao OCD akiwaona anajificha chini ya uvungu. Ni mtu mdogo sana kwenye hili jambo. Asije akaleta pua yake ovyo ovyo kinyume na sheria. Nitamnyosha na atarudi kwenye mwili alioingia nao wakati anaingia jeshi la polisi. Kwa asije akaleta bwembwe bwembwe zozote ambazo zinakiuka sheria ya nchi hii. Kama kweli yeye amedhamiria kuvunja watu miguu, atujibu kwenye barua kwamba atatuvunja miguu, aone nitamfanya kitu gani. Nitamnyosha personal na atanyoka. Kila hata akilala akishtuka akinikumbuka anashtuka, usingizi unakata. Kwa sababu jeshi la polisi sio la bibi yake wala sio la mama yake. Jeshi la polisi ni la Watanzania. Kwa lazima afuate procedure, na sisi tumefuata procedure za kisheria, tumempelekea. Na kama yeye anaona kuna masuala ambayo sisi tumevunja sheria, anatujibu kwa barua. Lakini sio kututisha kwamba atatuvunja miguu. Yaani mimi nivunje mguu na OCD? OCD mimi alivunja mguu mimi? Ajaribu aone kama hatajutia maisha yake yote, kama familia yake haitajutia. Unajua hawa wamekariri. Kuna wakati wamekariri. Unaweza kupotea njia wakati wa kwenda, lakini sio wakati wa kurudi. Kwamba sisi tumeandikiwa kuteswa muda wote, kwamba sisi tumeandikiwa kupigwa risasi muda wote. Tumekaa kimya tu na kuangalia OCD. Unakaa huko unazunguka zunguka hapa, yani univunje mguu na kuangalia. Jaribu uone nitakavyokushughulikia. Tadili na wewe person. Sitadili na askari mwingine yoyote. Tadili na wewe mtu wa kauli. Uone nani atakusaidia. Mtu mwoga yule aje atisha tisha tisha watu namna gani? Tena namuonya asirudie. Narudia tena. Jeshi la polisi sio la bibi yake wala sio la mama yake. Kama hawezi kuwajibika kama sheria inavyotaka, akakae nyumbani na kwa mke wake. Atoke kwenye ofisi ya umma. Hatuwezi kuwa na OCD bumunda la namna hii. Unapelekewa barua unalialia. Unatoa machozi, wewe utavunja watu miguu, mvunje nani? Umeshindwa kumvunja mkeo hapo, uje uvunje maaskofu, uje utuvunje sisi. Ajaribu aone kama haji kujuta na familia yake haitajuta maisha yake yote. Unajua wamekalili, wanajua sio kuteswa kila siku. Wajaribu aone, sisi wapole kiasi hicho. Alafu sio simple kiasi hicho. Ukija kisheria tutakabiliana kisheria. Lakini ukija kwa kuvunja sheria nita defense. Naweza defense muda huo, nita defend hata nyumbani kwako nikushughulikie. Tuone mimi paso na wewe na OCD. Alafu tuone nani ataibuka mshindi. Kwa hiyo lazima tuishi kwa mazoea ya kulinda sheria. Sisi tunafuata procedure za kisheria, tumetunga sheria hizi tuzifuate. Ndio maana tumetoa taarifa polisi kwa kuandika barua. Sasa tumeandika barua polisi ili kumwandaa OCD kwamba siku hii tuna tukio hili. Na tumeshasema maandamano ni amani. Na kwenye barua tumesisitiza kwamba maandamano ni amani. Na kuashiria kwamba ni amani, tumesema siku hiyo watu wavae nguo nyeupe. Na hata maaskofu tuliowaalika, mashehe, tumwambie wavae nguo nyeupe kuashiria amani. Alafu linatokea bumunda mmoja OCD linaambia litavunja watu miguu. Yaani uvunja maaskofu miguu. Tukakuangalia wewe na tumbo lako, tunakushughulikia.